MCL Digital.
Novemba 12, 2019, tunaita Jumanne, ni siku ya pili ya juma. Hii ni MCL Digital kwa ushirikiano mzuri kabisa. Asante kwa kuruhusu kuzipokea taarifa zote zinazonifikia katika meza yetu Inside the Maga leo. By the way, mimi naitwa Innocent Mashauri and I'm ready. Zipo taarifa tatu kubwa hard news ambazo ni kwanza kabisa ni kuhusiana na Rais mstaafu wa Tanzania awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Sasa mapema leo amefanya uzinduzi wa kitabu chake. Ni uzinduzi ambao umefanyika leo katika ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa hapa Dar es Salaam, na umehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli ambaye ndo alikuwa mgeni rasmi wa uzinduzi huo. Sasa baadhi ya waliohudhuria ni marais wastaafu wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi, Jakaya Kikwete pamoja na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein.
Maisha ya binadamu ni fumbo kubwa sana. Pamoja na kuwa tunapozaliwa wazazi hufanya maandalizi mbalimbali ya kuwawezesha watoto wao kumudu maisha yao ya baadaye. Ni vigumu sana kwa mzazi kujenga tamaa ya mwanaye kuwa kiongozi au rais wa nchi. Kauli ya baba yangu ni kielelezo cha hilo, na nadhani wenzangu watatu waliomo humu wanaweza kuthibitisha hili kuwa si wazazi wao tu, bali hata wao wenyewe hawakuwahi kuwa na tamaa kuwa watapata heshima hii adhimu ya kutumikia nchi kwenye nafasi kubwa kama ya urais.
Habari nyingine kubwa iliyoko katika meza yangu ni kuhusiana na chama cha wananchi CUF. Hatimaye bana na chenyewe kimetangaza kujitoa katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tunategemea kufanyika Novemba 24, 2019, na sababu kubwa ya msingi ni kutoridhishwa na mwenendo wa mchakato huo, ikiwemo wagombea wake takriban kama asilimia 90 kuenguliwa kushiriki. Na huo ndo msimamo ambao umetangazwa leo na mwenyekiti wa CUF anaitwa Profesa Ibrahim Lipumba wakati akitoa maazimio ya kikao cha baraza kuu la uongozi wa CUF kilichoketi siku moja na kutoa uamuzi huo. Sasa kwa uamuzi huo hatimaye bwana CUF inaungana na vyama vingine vya upinzani ikiwemo Chadema, NCCR Mageuzi, UPDP, Chauma, ACT Wazalendo vilivyotangaza kwa nyakati tofauti tofauti kujiondoa katika mchakato huo.
Kwa kuwa wagombea wetu wameshaondolewa katika ushindani na ushiriki katika uchaguzi huu kwa zaidi ya 90%, ni wazi kuwa na chama pia kimeondolewa. Hivyo hatuoni namna ya chama zaidi ya kung'atuka, kwani hatuwezi kushiriki bila kuwa na wagombea.
Hiyo ndo kubwa ya pili katika Maga leo, lakini pia iko habari kuhusiana na ujenzi wa nyumba za askari magereza Ukonga. Bana umekamilika kwa asilimia 99 na muda wowote kuanzia sasa basi zina uwezo wa kuanza kutumika. Hii ripoti imetoka kwa mkuu wa jeshi la kujenga taifa JKT anaitwa Brigadier General Charles Mbuge ambaye alitembelea mradi huo leo Novemba 12 na akionyesha kuridhishwa kabisa na kwa namna kazi ambavyo imefanyika.
Sababu mimi mwenyewe nilikabidhi tarehe 17 Septemba 2019 baada ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais tarehe 10 Septemba 2019 kuwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa. Nimejionea ziara hii kwamba nyumba zimekamilika asilimia 91, no 99, kwa sababu sipendi nimkabidhi mkuu wa majeshi ili amkabidhi Mheshimiwa Rais nyumba hizi kabla mimi mwenyewe kama mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa kuzikagua na kuona mapungufu na kuyarekebisha.
Hizo ndo tatu kubwa za kwanza Inside the Maga. Mimi naitwa Innocent Mashauri, baki na mimi twenzetu kwenye entertainment. Upande wa burudani leo na jambo linalo trend zaidi ni mgahawani kwa Shishi Baby, panaitwa Shishi Food, kutembelewa na Wizkid pamoja na mwanadada Tiwa kutoka nchini Nigeria, na hii ni baada ya kufanya show ya Wasafi Festival pamoja na The After Party. Tukiachana na hiyo bana, imekuwa bandika banduo hapa mjini, wamemaliza wale wanaamsha wengine. Fiesta Dar es Salaam bwana, mchakato unaendelea kukamilika na naona mambo ni moto, mambo ni fire, na ndo ashasema hivyo kwamba baba akasema. So updates zote niamini mimi nitakufikishia kwa wakati. Hakikisha tu una subscribe kwenye YouTube channel yetu ya MCL Digital pamoja na Instagram mwananchi_official. Bana, michezoni leo kubwa zaidi ni kuelekea mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Guinea ambapo utachezwa hivi karibuni, lakini pia James Msuva amerejea home Tanzania, na kuhusu fununu fununu zilizopo basi yeye mwenyewe kamaliza kila kitu hapa. Lakini nakukumbusha tu James aliondoka nchini kwa kigezo cha kwenda kufanywa matibabu nchini Morocco, na inaelezwa pia alienda kufuatilia dili la kujiunga na klabu ya Difa anayoichezea kaka yake. Umenipata vizuri?
Inasemekana kwamba ulikuwa unafanya mazoezi na Difa. Hii imekaaje?
Kufanya mazoezi na Difaa ilikuwa ni lazima ufanye kwa sababu matibabu unavyotibiwa hospitali, ukitoka hospitali utaingia gym, nimetoka gym, ilikuwa lazima niingie uwanjani niguse mpira nione inakuwaje. Kwa hiyo sehemu ya kugusa mpira ilikuwa lazima nifanye nao wale mazoezi. Kwa hiyo hayo mengine yakitokea ni jambo la kumuomba Mungu.
Inasemekana lakini pia kwamba unaweza ukaenda kuwa mlisi wa kaka yako pale.
Tuombe Mungu kwa sababu kakaangu bado ana mkataba na Difaa.
E bwana, wataalamu wanakwambia upo single unakula ugali usiku wa kazi gani? Kula nanasi lala. Inside the Maga nimekamilisha, niite Innocent Mashauri.
Subscribe MCL Digital.